Leo niko na furaha. Mungu akiamua, Mungu akifungua milango, hakuna wa kufunga. Maisonette ya Prezzo, huu ni fundi wa kawaida, jamaa wa Mouldings. Ati. So kazi yangu pale mnaijua, mimi nimejulikana kama jamaa moja hatari. Kazi yangu pale ni ya Mouldings. Roofing yenyewe imefanywa na jamaa nini, best yangu, hata si best, ni kazini yangu, anaitwa Sila. Namba yake ya simu ni 0724062121. Ukitaka roofing za aina zote, tafuta huyu jamaa anaitwa Sila, atakufanyia kazi safi. Na mnajua ule mwingine ni ule Prezzo wa Mouldings. Jamaa anafanya kazi safi. Yaani ametrend Kenya mzima, ameenda Kenya mzima kila mahali. Aki tunawaomba kazi. Hata ukiwa umejenga choo na unataka iwekwe roofing, tafuta Sila. Kama umejenga choo na unataka ifanyiwe Mouldings, tafuta Prezzo wa Mouldings. Website najiita Prezzo Logistic Mouldings, ona kazi zangu pale. YouTube najiita Prezzo Logistic Mouldings, unaweza angalia video zangu pale na usubscribe my channel. Niko Facebook najiita Prezzo Logistic Mouldings, uingie pale na unifollow. Aki ya Mungu, huku ni Ukambani. Aki yani tunataka kuwaletea Karen, Runda. Hapa hatuwezi leta Syokimau. Karen na Runda tunataka kuileta Ukambani. Mnasemanga mafundi hawana nyumba. Mafundi wa kitambo, sasa wa kitambo ndio hawakuwa na nyumba. Siku hizi wamechanuka. Si mlituletea digital. Digital mlileta ndio mafundi akili ifanye nini? Ipanuke. So pale ukiangalia huu roofing yangu pale imefanyika na huyu jamaa anaitwa Sila. Sila ndio amenifanyia hii roofing ya gate. Hii ukiangalia hii ni gate. Si ati ni nyumba, hii ni gate. So mimi nimeamua niwaletee Runda ama Karen. Karen ama Runda ukitembea huwezi ona gate kama hii. Lakini tumeleta Ukambani. Talent ni kitu mbaya. Na talent inapelekanga mtu mbali. Yaani mimi silalangi. Saa zote tunaota na manyumba, kazi yangu tu ni manyumba, hakuna kitu kingine. So manyumba naambia Mungu mbele saa zote. So hapa nataka nipande nyasi, nijenge mpaka fountain, kila kitu. Nataka yani huku kukue greens. Kila kitu yani mimi nikiamka hiyo view, yani naona niko kwa greens. Yani before mwezi wa 8 tufungue nyumba yangu huku tutajua tumekanyanga kwa nini? Kwa nyasi post. So ukiangalia huyu jamaa Sila ndio amenitengenezea. Nini kiu? Nimemtengenezea nini? Nimemaliza hii kitu. So ukiangalia roofing, hii ni gazebo yangu. Sila ndio amenidesignia hiyo roofing na akaniwekea roofing moja maridadi, yani Ukambani. Yani tunataka kutuma sera. Unajua kuna kitu nimekuja kujua, kama we ni fundi na hutaki kuonyesha watu kazi yenye unafanya, watu hata hawawezi kukuelewa. So ukiangalia mtu kama Sila anaweza kuwa anatumia watu rambirambi zake, kazi yake, lakini wengi hawaamini. Huyu jamaa ndio ameniwekea roofing. Na si hii kwangu, wengi wanaweza sema hawataki roofing kama hizi, hata ukitaka uwekewe aina gani, yeye atakuwekea. Mimi kwangu iko sawa, roho yangu mi sinasikia kila nyani na starehe zake. Mi starehe zangu ziko sawa. So utapata pale kuna mtu anapenda kuvaa mtumba, hata ukimwambia vae suti hawezi vaa. So kila mtu nyani na starehe zake. Roofing zangu zote nasikia niko sawa. So tafuta Sila kwa roofing, tafuta Prezzo kwa Mouldings akufanyie kazi safi. Yani tunatembea kazi yetu, tumeshikana mikono hivi, tunaenda yani kila mahali, kazi yetu ni countrywide. Haki ya Mungu jameni, tunawaomba kazi. Si ati tunaomba kazi za watu, pesa za watu, sorry, si tunaomba kazi. Tuitieni kazi, tuwafanyie. Sisi ni vijana, mi ukiangalia pale Prezzo Logistic Mouldings niko na vijana wengi, nataka nijenge vijana. So nyinyi clients nawaomba pia nyinyi munijenge na kazi ndio tuendelee kujenga vijana. Boss.